Halo, jambo, mambo vipi? Ni mimi wenu hapo hivyo Minister Sammy T. Leo nimetembea kutua katika hii mazingira ya Nyambeho. Nimeingia hapa Nyambeho, ni hoteli moja kubwa sana ya kifahari. Iko hapa Kegonga, hapa Kuria, Kuria East, ndani ya Migori County. Ni hoteli moja kubwa sana ambayo nimeamua kutembea leo niangalie vile inakaa. Kama unavyoiona, hiyo ni ndio Nyambeho, inasikika sana sana sana. Angalia tu vile imepangwa vizuri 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 vizuri. Aha, acha nikuonyesha kitu moja safi sana hapa Nyambeho. Unapoingia kabisa unakuta mandhari matulivu, yametulia sana, yametulia, ndio hayo unapoyaona. Yanapendeza sana, yanapendeza kabisa kabisa. Leo nimeamua nitembee tu niwaonyeshe mambo mazuri hapa Kuria. Kuna watu wa Kuria hapo hivyo, wa Kuria ni watu wengine wangwana sana, wanaojua kukaribisha wazuri. Ni hoteli ambayo pia imetulia kwa vitu vingi, unaweza ukapata service mzuri, chakula kizuri kabisa, wapishi kutoka nje au ni ambao wamebobea, ambao wamesoma kabisa mambo na upishi, wanakupikia ambako unafurahi kabisa. Unaweza ukaingia pale kwenye channel yangu ukaona kila kitu, vitu viko vingi. Ni Minister Sammy T. Pale unaweza ukaingia YouTube ukaona mambo mengi tu yakifanyika. Ukikumbuka kuwa hapo mwanzo na nilipoanza kuimba ule wimbo wangu Nikubali, haya ndio mahali ambako nilipita nikaangalia mahali pametulia, nikapiga shuti moja kali sana kwa ule wimbo wa Nikubali. Basi najua unakumbuka huo wimbo Nikubali, ni wimbo ambao niliutoa miaka 2 iliyopita, na sasa hivi ni wimbo ambao umetawala, umehiti kabisa. Ni wimbo ambao umetrend, yani ni wimbo mkubwa sana ambao nimeufanya ndani ya hapa. Pia wimbo nimeufanyia hapa Nyambeho, so unaweza ukaingia pale YouTube ukaona wimbo, wimbo mzuri sana, wimbo ambao unafurahisha kabisa. So hapa Nyambeho ni wimbo ambao nimeufanya hivyo, unaweza ukaingia ukaona katika YouTube nimepiga wimbo mwingine mkali sana hapo. So ndani ya Nyambeho hapa hivyo, acha nikutembeze ukaone hali vile imetulia huku. Ni hali safi sana, usalama kali, vinywaji vizuri kabisa, masoda ziko kina juisi za kutengenezwa za matunda. Pia unaweza ukachoma nyama hapa hivyo, unaweza pia ukachomewa samaki mzuri sana, kuku pia unaweza ukapata kwa hali nzuri sana ya kupendeza ambayo hata wazungu wanafurahi sana kuwa hapa, maana wanakaribishwa kwa njia mzuri kabisa. Utapata watu wanaitwa waiter ama waitress kwa njia nzuri ambao wamesomea hii kazi, wanaifanya, wanaifahamu. Ni kazi ambayo unaweza ukaiona kabisa ukafurahi, hata wewe ukasema da, hapa kweli ni Nyambeho. Angalia mahali pazuri kabisa kwa wageni wako. Pia kuna mahall mengi ya kufanyia mikutano ya Injili, mikutano yoyote ile tunaita seminar. Unaweza ukaingia ukafanya vitu vikubwa vikubwa. Kuna birthday, kuna ile tunaita ceremony ile ya graduation, watu sasa wana celebrate huku. Unaweza ukaingia, ngoja nikuingize kwenye chumba kimoja ukaangalia jinsi kimetengenezwa. Naweza kina hapa sasa ni ndani, unaweza ukaangalia vizuri sana jinsi kumekaa, kunafurahisha, kunafurahisha. Ndio Nyambeho sasa kabisa, umeingia kwenye kichumba. Hiki ni chumba kimepangwa tu kizuri cha kufanyia sherehe. Chumba unaweza kuja ukasaviwa vizuri. Kuna sherehe yako hapa, unaweza kuweka birthday, unaweza ukaweka hapa graduation ceremony, ama kuna watu wako, hata family meeting, family gathering, hivyo ndo tunaita sasa. Basi naingia ndani ya Nyambeho, tazidi kuonyesha mambo mengi ndani ya Nyambeho. Jiunge nami, tazidi kuonyesha tu. Leo nimeamua nitembee nikuonyeshe vitu vile vimepangwa kwa ustadi salama ama mzuri kabisa. Tutazidi kuonyesha mengi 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 mengi. Baada hapo ndo nimeanza, na tunapoendelea nitazidi kuonyesha tu mengi sana. Asante sana, mimi wangu Sammy T, mimi wenu Sammy T ama Minister Sammy T. Endelea kuitazama hii video, pia nitakuandalia video nyingine nzuri sana ya kukuonyesha haya mandhari na mengine mengi. Asante sana, asante sana.